Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kututazama. Kipindi ni Jukwaa la KTN. Bila shaka nataka tuendelee na mdahalo wa leo ambapo tunazungumzia hali ilivyo kwa sasa nchini, lakini cha msingi na vile vile habari ambazo tunazipokea kwenye meza yetu leo ni kwamba huenda kuna uwezekano kesho kutakuwa na yale maandamano ambayo yalikuwa yameitwa na upande wa Azimio, mtazamaji, kupitia kulegezwa kwa misimamo kati ya wale wanachama wa kamati ya bunge ambao walikuwa wameteuliwa ili kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo na kuwafikia mwafaka. Lakini swali ni je, hii misimamo mikali inapeleka wapi taifa? Haya maandamano ndio suluhu kwa masuala yanayokumba taifa? Niko na wageni wangu hapa, tuendelee na mada ya leo. Kabla tuelekee Ikulu kwake Rais, kulikuwa na hoja ulikuwa unatoa na tulikuwa tunagusia ile ambayo ilijitokeza hapo jana. Maana yamaanisha kwamba iwapo sasa haya mazungumzo yataendelea, wasiafikie mwafaka, basi tutarudi pale pale tena, turudi tena kwa maandamano. Maandamano yenyewe je, yanapofanyika ndio ni haki ya kikatiba? Hii ndio njia ya kipekee. Na jana tuliona maeneo ya Kisumu kwa mfano, sijui kama wameanza kuchoka ama ilikuwaje, ni kwa nini ile taswira ilijitokeza hapo jana kiasi cha kwamba ilipofikia jioni basi wanaazimio wakatangaza kwamba haya maandamano leo tumeamua twende tupate nguvu zaidi, tutarudi Alhamisi. Ilikuwaje?
Mimi kulingana na mimi ni kwamba jana ndio ilikuwa siku ambayo ilikuwa nzuri sana kwa maandamano yote ambayo kwa siku zote ambazo tumefanya maandamano, kwa sababu tumeona maandamano licha ya kwamba yalifanyika hapa Nairobi, pia yalikuwa Kisumu, yalikuwa Vihiga, yalikuwa parts ya Mount Kenya na maeneo mengine. Ilikuwa ya kwamba zamani hata pande ya Migori huko Siaya kulikuwa na hiyo, karibu kaunti kadhaa ziliweza kufanya maandamano jana. Na hapa Nairobi unajua Raila Amolo Odinga yeye ako very sharp na anajua ya kwamba wafuasi wake sio wafuasi wa kuleta fujo. Wanaleta tu fujo kama watachokozwa na wakichokozwa na polisi. Sasa ikakuwa ya kwamba kulikuwa na mpango kulingana na vile press conference ilitolewa jana ya kwamba mpango ilikuwa imepangwa na watu kadhaa kutoka Kenya Kwanza ya kwamba walete vurugu ndio waseme ya kwamba Azimio au wafuasi wa Azimio ndio wameleta ile vurugu. Ikaonekana ya kwamba kuna vijana walitolewa kule Mount Kenya wakaletwa pale Ngong Road, wengine walikuwa wapelekwe katika eneo mbalimbali la jiji la Nairobi ili ya kwamba walete ile furugu ionekane ya kwamba haya maandamano sio ya amani vile ambavyo Azimio walikuwa wamesema ya kwamba watakuwa na maandamano ambayo ni ya amani kulingana na katiba yetu. Sasa ikakuwa ya kwamba wamepanga naye kwa akili ya rais wetu wa wananchi Raila Amolo Odinga, baba wetu, ni kwamba yeye akakuwa akawaseti, wacha waende wafanye ile vurugu, wafanye ile fujo, lakini sisi tuko na ile inaitwa peaceful demonstration ambayo iko chini ya maji. Ukipata ya kwamba Nairobi CBD, sioni kama kuna biashara iliendelea pale, si hakuna kitu iliendelea pale. Na katika pia maeneo mengine ilikuwa ni kwamba biashara imekuwa baridi, lakini mzee hakutoka nje, kwa sababu angetoka nje wale walikuwa wamesetiwa kule pale ya Kibera kutoka wale wachache sycophants wa Kenya Kwanza wameseti ya kwamba kuwe na uharibifu. Sasa wenyewe wakafanya hata wakachoma magari. Sasa kuonekana ya kwamba serikali sasa haina nguvu, inatumia sasa vijana kufanya nini? Kuleta vurugu. Sasa imejiunga katika mambo ya kuleta goons. Na hao ndio wako na polisi, wako na security ya kutosha, lakini si unaelewa vile walifanya pale kwa shamba la Uhuru na maeneo mengine, nikidhani tunafuatilia. So sisi kulingana na sisi ni kwamba jana it was a very successful, ilikuwa siku ambayo ilikuwa very successful kwa upande wetu.
Ni mambo ambayo yanachunguzwa. Haya, tunapomalizia malizia, wakili, huyu ni rais ambaye yuko ofisini, tumemwona hata yuko pale tayari, alikabidhiwa zana za kazi na tukaona mahakama ya upeo ikimtangaza kwamba yeye ni rais, lakini tumeona upande wa Azimio kwa mfano amekuwa akishikilia kwamba hatutambui huu utawala wa Kenya wa William Ruto. Lakini yeye anapokuwa ofisini, anapokuwa amepokea huu usukani, tunapomalizia, jukumu lake ni lipi katika kuhakikisha kwamba Visa kama hivi, kama ni hiyo sava mfano ifunguliwe, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vyema ili nawe na mazingira bora ya kazi. Jukumu lake hapa linapaswa kuwa lipi haswa badala ya haya ambayo tunashuhudia kila siku?
Asante sana Wakesho. Labda nitaanzia hapo awali kidogo historia yetu kama Kenya tulipopata uhuru na tukaendelea kuwa na marais tofauti tofauti.
Kidogo manake muda pia.
Jambo la muhimu kabisa, tumeona nchi hii tukipokezana ule uongozi katika hali ya amani kabisa, na rais anayechukua hatamu huwa kidogo hafuatani sana ama mshambulii sana yule rais aliyeondoka.
Naam.
Kwa hivyo kuendelea mbele unapata kwamba hayati wakati Moi alipochukua utawala hakufuata familia ya Kenyatta, wakati Kibaki alichukua utawala kufuatilia familia ya Moi, Uhuru vile vile hakufuatilia Kibaki. Ningeomba kabisa hivi kwamba tuwe na stability kwenye nchi yetu.
Naam.
Rais aliyestaafu ama vipi ama yule ambaye hayuko kwenye mamlaka hivi sasa, cha kwanza apewe amani yake, apewe uhuru wake. Cha pili, jinsi ulivyosema kwamba alipewa zana za kufanya kazi, ni wajibu wake kuhakikisha kwamba Wakenya wote wale walimpigia kura wala kumpigia kura wana amani. Wakenya wote wameinuka kimaisha, wamejimudu kimaisha bila kusema kwamba gavana fulani afanye kazi nami ndio tuwe na maendeleo upande wao. Unaona, inavunja ile multipartyism. Watu wabaki kwa Azimio, watu wabaki kwenye Kenya Kwanza, lakini kama rais hakikisha kwamba keki ya taifa inaenda kila mahali kulingana na ile wajibu ambao umepewa kama rais wa nchi ya Kenya. Ndio.
Na tunapomalizia jukumu lake hapa, tunaposonga mbele, kuna matumaini kwamba sasa tutasonga mbele ikizingatiwa kwamba misimamo imeonekana kulegezwa angalau sasa. Hii kamati imetukwa jukumu, ama sasa itabidi tena ya kuja elekee upande wa kitaifa, tulete tena viongozi kutoka nje, kina Kofi Annan sasa tena waje, itakuwaje hapa kwa dakika moja?
Kwa dakika moja nasema ya kwamba unajua ule ambaye ameshikilia maono ya nchi hii ya Kenya na anauzia sisi wafuasi wake ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ndio angekuwa katika meza ya mazungumzo. Mimi maoni yangu kama mwanaazimio.
Naam.
So ndio mimi nasema ya kwamba tumekubali kama msimamo wa Azimio ya kwamba wacha wafanye katika bunge, lakini sioni kama mimi kivyangu ingekuwa sawa kufanywa katika bunge. Tungefanywa kama ile ya Kofi Annan. Ndio ile mazungumzo ambayo yangekuwa sawa. Swali mimi ninauliza kwa sababu ya muda ni kwamba tulitoa subsidies katika unga, tukatoa subsidies katika hii mambo ya petrol fuels, tukatoa subsidies katika power hii electricity. Hii pesa tulitoa nayo subsidies imeko wapi? Iko wapi hii pesa? Kwa sababu tulitoa ili ya kwamba tuweze kupata pesa ya kuendeleza nchi. Sasa tulipunguza kama for example subsidies ya unga, tunasema ya kwamba tulitoa karibu 9 billion, 9, something like 9 billion. Ukiongeza na hizi subsidies zingine inaonekana ni pesa mingi sana. Hii pesa iko wapi?
Ai.
Na kama serikali haina pesa, kwa nini wako na uwezo wa kununua magari? Kwa nini wako na uwezo wa kuandika 50 cc kinyume cha sheria, kinyume cha katiba, na wanalipwa mshahara, wanapatiwa magari, wanapatiwa nyumba? Hizi pesa zinatoka wapi? Mbona sizirudi zipunguze bei ya unga, zipunguze bei ya sukari? Haya ndio mambo na gharama ya maisha.
Na gharama ya maisha.
Jambo lingine ni kwamba vile ambavyo hii uongozi uliingia katika ushukani, tumeona safari za nje zaidi ya safari 12. Wanaenda na delegation ambayo wanatumia pesa nyingi sana. Hii pesa ambayo inatumika kuharibu ovyo ovyo, unajua ndio pesa ingesaidia kurudisha maisha ya wananchi chini.
Aya.
Jambo la mwisho ni hili sababu ya muda.
Muda. Muda mwafaka utapatikana sekunde 30.
Yes. Yeah, kabisa. Yeah. Ni muhimu tufahamu.
Sekunde 30, eh?
Yeah, tufahamu ya kwamba tena nashikilia pale pale kwamba jukumu la opposition ni kuhakikisha kwamba serikali imetiwa msasi, eh? Imekuwa balanced, imepigwa msasa.
Pigwa msasa.
Na tusishtumu opposition.
Aya.
Opposition ina strengthen democracy. Na tuwape nafasi sauti ya opposition isikike, sauti ya serikali isikike, hivi kwamba imnufaishe Mkenya.
Aya. Aya, asante sana.
Ndio.
So dakta, mtazamaji, huyo ni wakili John Swaka na vile vile nimekuwa na Swaka mwingine ambaye ni Kennedy Swaka. Huyu ni mwakilishi katika wadi ya Nairobi, eneo la Gatina Kawangware. Vile vile yeye ni mwalimu. Asanteni sana kwa muda wenu. Na mtazamaji, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, nitawapisha wenzangu. Leo ni mwenzangu ni rais wa lile shirika ama baraza la wahariri humu nchini Zubeida Kananu, atakuwa na yaja na taarifa za KTN leo. Asante sana, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva.